Taarifa za spoti ambazo ni taarifa za tanzia ni kwamba taifa linaomboleza kifo cha shabiki shangingi wa michezo aliaga dunia jana katika mazingira tatanishi. Hii ni baada ya kukatwa panga na watu wasiojulikana akiwa kwake nyumbani mjini Mumias, kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Collins Zewedi na taarifa hiyo ya tanzia.
Taifa linaomboleza kifo cha shabiki shangingi wa michezo Isaac Juma Onyango ambaye alifariki dunia jana katika njia tatanishi. Hii ni baada ya kuvamiwa na kukatwa panga na watu wasiojulikana akiwa kwake Mumias, kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, kunayo tetesi kwamba mzozo wa shamba ndio ambao ulisababisha kifo chake. Juma atazidi kukumbukwa milele kwa utumbuizaji wake kwa mashabiki viwanjani na mazoea yake ya kupaka mwili rangi tofauti tofauti, akibeba pia bendera na zana za kitamaduni kutokana na kilichokuwa kikifanyika hiyo siku.
Mbili FC na Gor Mahia wanasemaga sisi ni mahooligans. Ile kitu naambia hao watu wenye kuja kushuhudia mpira, msikuje mkiwa mahooligan.
Vilevile Juma alikuwa msakataji densi wa ngoma ya Isukuti katika uga wa Nyayo, Mumias, Kasarani na Bukhungu, bila kusahau Afra mjini Nakuru. Alikuwa muuzaji wa gazeti haswa mjini Nakuru kama mojawapo wa njia ya kujitafutia riziki. Alikuwa shabiki shakiki wa klabu ya AFC Leopards, Harambee Stars, mchezo wa raga, riadha na shabiki shakiki wa wawakilishi wote wa Kenya kimataifa. Ameacha nyuma wake wawili na watoto. Kwa niaba ya runinga ya Boss, Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Zewedi Mangeni Collins, Boss TV, michezo.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake Isaac Juma Onyango mahali pema peponi. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nitachukua pumziko fupi, lakini nitakuwa narudi tena. Niko na mgeni hapa studioni ambaye ni meneja mkuu wa kampuni moja inahusiana na masuala ya kutengeneza viti vya magurudumu kwa walemavu. Nitakuwa naye baada ya pumziko hili, so usiende mbali.